Semee haya. Njombe haitatolewa kwenye 11.4 bila kutoka kwenye hadhara hii kuwaambia wananchi na viongozi wetu wa serikali ya kijiji, mtupe nafasi kwenye ile mikutano ya hadhara pia tuwaambie. Maana tunashindwa kumfikia kila mmoja, twende tukamwambia habari hizi kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu Watanzania asilimia kubwa huwa hatuna utaratibu wa kwenda tu kuzijua afya hospitali. Yaani unasubiri mpaka umwe ndo unaona wataalamu kwenye hospitali. Yaani ule ukawaida ule hatuna wa kwamba tu nijisikie tu nikapime afya yangu. Kwa tunasubiri mpaka kwanza tupate tatizo ndo tuje zahanati. Ndo unaanza kumgundua sasa mtu ana maambukizi. Kumbe ungekuja mapema tungeondoa hilo tatizo la kukupata TB, maana asilimia kubwa TB nyingi zinatokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kinga hamna. Maradhi yanaingia tu kikawaida. Sasa uliza dozi moja ya TB kwa mtu mmoja ya miezi 6, milioni 4. Ungeambiwa wewe utoe milioni 4 ununue dawa, si watu tungekuwa tunawapoteza kila leo. Dozi ya mtu mmoja yenyewe ARV nikitathmini kwa makadirio ya chini ni 170,000. Dozi ya mtu huyu. Lakini serikali hii imewapa bure, mnataka iwafanyie nini hii serikali? Huduma imekuja mpaka hapa. Bado tunapotezana tu hivi kijinga jinga namna hii. Kwa tunaomba sana wakina baba, wakina mama, vijana wenzetu, usilete danadana ukipata virusi vya ukimwi. Njoo uchukue dawa. Ndio suluhu. Vinginevyo basi tutazidi kuongeza tu sehemu hii ili tuzidi kuhifadhiana hapa. Sio kitu kingine. Kwa hiyo imetuuma sana, msiba huu umetutoa hadharani tuyaongee haya. Kwa sababu ni brother ambaye tuko naye mtaani, tunafanya naye shughuli za kijamii. Leo tunampoteza kwa sababu ndogo tu. Kumbe ilikuwa tu ni kukubali. Kwa hiyo hata vijana lazima tuwaonye, kama mnajua danadana za kucheza na wanawake, mnajua wanawake kucheza na wanaume, mtambue yako pia maradhi. Kwa hiyo ukipata maradhi usiwe mvivu wa kwenda kupata tiba hiyo ya kurefusha maisha. Mliosikia myapokee, msiosikia pia myaache kama mnataka kuyaacha. Lakini hatutaacha, tutaingia nyumba kwa nyumba, bado tunaendelea. Sawa. Nashukuru sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.